Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Kwenye ile site yetu ya Kinyerezi naweza kusema sasa hivi deal done. Umeona bwana eh? TANESCO ameshahusika tayari, kwa hiyo humu ndani tunavyozungumza sasa hivi umeme ushaingia kwenye kicompound hiki hapa hiki, umeme sasa hivi upo ndani. Umeona bwana eh? Na tunaelekea kule kwa sasa hivi kwenye swala zima la kuweza kufanya finishing yetu upande wa huku, na kesho tunaleta milango. Nadhani nimeposti milango hapo before ya video hii, video ya chini hapo, milango ya hapa iko tayari, ishakuwa ofisini. Baada ya hapo mifuko ya skimming na yenyewe ipo tayari, mifuko ya skimming ipo tayari kwa ajili ya kuanza skimming kwenye ile nyumba ya kule. Umeona bwana eh? Mifuko ya skimming ipo tayari. Tunavyozungumza mifuko ya skimming ipo tayari kwa ajili ya kuanza jambo letu kwa kule, lakini kwa muonekano wetu wa ndani, hii nyumba ina sitting room, ina jiko, ina chumba na public toilet ambayo ni hii huku, ambapo kote mifumo ya ndani kwa maana ya mtu kuweza kuishi ishakuwa tayari. Humu tayari, umeona bwana, bado kufunga funga tu hayo mabomba na mashawa, lakini humu ndo tayari kabisa. Yani humu ndo tumeipa kipaumbele, ambapo hapa kuna sitting room, pale kuna jiko, umeona bwana, hapa kuna choo, kuna choo afu kuna chumba hiki hapa hiki. Umeona eh? Alafu choo chetu hiki hapa na mifuko yetu ya skimming hii hapa kwa ajili ya nyumba ya kule. Aha. Kwa hiyo soon tunahamia kule kwa ajili ya kuanza kufanya skimming yetu rasmi. Na kwa upande wa huku tulisema kwamba huduma ya choo tulifeli kwenye swala zima la zile nyumba mbili za kule kuleta maji machafu huku. Kwa hiyo tunaotesha choo chake pia kingine kama ambavyo tulivyootesha kule. Kwa hiyo sasa hivi tushamaliza kuseti karavati letu lile la system. Kinachofuata sasa hivi ni kuweza kutia mawe kwenye mfumo wetu wa jiwe, na site yetu ni hii huku kwa sababu ilitakiwa, na ndio maana zoezi la paving huku limestop kwa sababu ya kuweza kujipa nafasi ya kuweza kutengeneza chemba ambazo ni hizi hapa. Chemba zake tushatengeneza, kuna hii hapa na nyingine ile pale, ambapo hizi nyumba mbili zinaleta maji machafu kwenye karavati ili hapa ubavuni huku, kama ambavyo tulivyofanya ubavu wa kule na huku nako tumefanya the same, lakini utofauti wa huku na kule, hii ya huku tunaiotesha yenyewe. Mafundi na mabosi mnatakiwa muelewe kwamba hii system tuna uwezo tukaiotesha yenyewe kama yenyewe, yani sio lazima uinunue yale karavati, unaweza ukaiotesha. Hii unayoiona tumeiotesha kutumia hiyo waya mesha, lakini pia kuna unatumia pia na haya ma ceiling ili kuweza kuipata hiyo raundi, alafu chini unamwaga zege. Kwa hiyo unapata kitu kile kile ambacho kinanunuliwa, yani yale makaravati. Lakini kwa sasa hivi tunaotesha na shimo letu la mawe hilo hapo. Kwa baada ya hapo, maana yake tutachukua mawe tutayazika pale, lakini maji yatatoka hapa yataenda hapo, na kama kawaida tutaotesha bakteria kwa ajili ya kushambulia kinyesi, na mwisho wa siku ili shimo litakuwa haliwezi kujaa miaka 1000. Nadhani sayansi hii naieleza sana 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 sana, kila siku nimekuwa nikiieleza na kila siku nimekuwa nikitoa elimu hii ya mashimo haya ya system. Kwa hiyo tunataka tumalize hii nguo yetu hapa. Tukishamaliza sasa tuingie kwenye zoezi zima la kuweza kumaliza paving zetu na skimming ifanyike. Ishafanyika skimming, inshallah tuanze na finishing ya nyumba ya huku, kuanzia milango ile ya chuma, tuanze na yenyewe kuweka tiles, tuanze kufanya mambo mengine mengi. Lakini mpaka hapo nadhani mmenielewa. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.